Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Alhamisi, juma la 4 la mwaka. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Paulo Miki na wenzake mashahidi. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi aya ya 13, na dhamira kuu ni kutumwa kuihubiri Injili. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Siku ile Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Paulo Miki na wenzake mashahidi. Katika Injili ya leo, Yesu anawatuma wale 12, yaani wale thenashara ambao aliwachagua. Hii ikiwa ni kama ishara ya uumbaji mpya wa taifa la Israeli, yaani kabila 12 za Yakobo. Hawa thenashara wanatumwa kupeleka mwanga wa uumbaji mpya kwa taifa jipya la Israeli la Mungu. Kwa kuwa hukumu za awali hazikutegemea ushahidi wa vitendo, bali uwepo wa mashahidi wawili wa kutegemewa, basi ndiyo maana Yesu anawatuma mitume wawili wawili kutangaza habari njema. Hawa thenashara wanapewa nguvu ya Kristo mwenyewe, nao wanapasika kutoa ushuhuda wa kweli wa yule aliyewatuma, ndio ushuhuda wa Kristo mwenyewe. Hawa mitume wanatumwa kwenda kumwakilisha Kristo mwenyewe kwa kuihubiri Injili, kutoa pepo wachafu na kuwaponya wagonjwa kwa kuwapaka mafuta. Yesu pia anawaagiza wasichukue kitu njiani. Yesu hategemei wale thenashara wawe ndio watoaji wakubwa wa vitu, bali wapokee ukarimu wa wale walioipokea Injili. Kristo anatoa fursa kwa wale waliokwisha kuipokea Injili kuonyesha ukarimu wao kwa vitendo. Wale thenashara walitumwa na Kristo, na hivyo basi walipasika kumwakilisha Kristo mwenyewe, na kwa maana hiyo kuwapokea mitume wa Yesu ilimaanisha kumpokea Kristo mwenyewe aliyewatuma. Kumbe Kristo anatualika basi pia kumpokea yeye mioyoni mwetu na kukaa naye. Kama Wakristo bado hatujakamilika, ndiyo maana bado tunao mitume wa leo, yaani maaskofu na maandamizi wao, yaani mapadri. Kwa njia yao Kristo anaendelea kunena nasi leo. Tuwapokee wajumbe hao pamoja na ujumbe unaoletwa kwetu. Ndugu wapendwa, tujitahidi katika hilo kama tulivyoonywa katika Injili, isije mavumbi ya miguu yao yakakung'utwa juu yetu. Tuwapende, tuwahudumie na kuwasaidia katika utume wao, ili kazi yao ya kuihubiri Injili iwe nyepesi. Zaidi ya yote, kuwaombea katika utume wao, watiwe nguvu ili waihubiri vyema Injili yake Kristo. Kwetu Wakristo tulioipokea Injili yake, tunapaswa kutenga muda wa kukaa na Kristo na kumtafakari. Kumpokea Yesu, kukaa naye ni jambo la muhimu kwetu Wakristo. Kumtafakari yeye kwa kusoma maandiko matakatifu, na hapo ndipo tutakapong'amua kuwa Yesu anataka kututuma tufanye utume gani? Tutatambua ni utume gani tulioitiwa kuutumikia kama Wakristo. Kazi ya kuihubiri Injili si ya maklero peke yao, bali ya kila mbatizo. Kila aliye Mkristo anao wajibu wa kuihubiri Injili kwa matendo, kwa maneno na hasa kwa matendo yake ya kila siku. Mwisho, tukumbushwe na neno la Mungu kuwa kuihubiri Injili ya Kristo kunapaswa kufanywa kwa majikanio makubwa, hata kama ikituhitaji kumwaga damu yetu kama walivyofanya watakatifu Paulo Miki na wenzake mashahidi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Eric Alois Mgaya wa Jimbo Katoliki Ifakara. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa 3 wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.